يا عباد الله جدوا، رب داع لا يرد. يا عباد الله جدوا، رب داع لا يرد. لا يقوم الآن إلا من له عزم وجد. الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله. الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله. أنا كلما ناديت يا رب جاءني العزم من الله. كلما ناديت يا رب.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na wanawake fi Qur'ani Karim, na darsi ya leo ndo darsi ya mwisho katika hii silsila, na tunazungumzia Umm Jameel, mke wa Abi Lahab. Subhanallah, al'an tunifika bifadli llah subhanahu wa ta'ala wa bihamd min indu subhanahu wa ta'ala, walhamdulillah washukr. Tunifika darsi yetu ya mwisho katika silsila ya wanawake fi Qur'an Karim. Subhanallah, tunianza hii silsila kwa Sitana Hawa alayha salam, mwanamke na mke na mwalimu na mama yetu wa kwanza ya dunia nzima na watu wote. Mama yetu Hawa, subhanallah, mke yule katufundisha kila kitu katika maisha yetu, na mke katoka fil janna, subhanallah, mwanamke min aljanna, Allahu akbar. Na tuniendelea na wanawake na wanawake, subhanallah, mpaka tukafika alan kwa mke minan nar, waliyadhu billah, anaingia fi nari jahannam, moto wa jahannam. Mwanamke ataingia fi nari jahannam. Oneni Sitana Hawa, mwanamke katoka ila aljanna na anaenda ila aljanna, na mwanamke wa leo, mwanamke anaenda fi nari waliyadhu billah. Subhanallah, mwanamke wa leo, mwanamke akhlaq yake mbaya, dini yake mbaya, mwanamke mwenyewe tabia zake zote mbaya. Yani mwanamke ukitaka kufasiria shar, shar haiishi kwake, shari. Subhanallah, wacha hivyo, ana shari na ndani yake ina shari, na maisha yake yote kaweka kufanya vita lillah azza wa jalla na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dini ya Kiislamu. Subhanallah, haijamfaa mwishoni la mali yake wala kabila yake wala watoto wake wala familia yake wala kitu chochote. Fa akawa anaitwa hamalat alhatab waliyadhu billah. Huyu mwanamke Allah subhanahu wa ta'ala kamtaja fi Qur'ani al-Karim katika surati Al-Masad, wamraatuhu hamalat alhatab. Nani huyu mwanamke? Jina lake anaitwa Arwa, anaitwa pia Umm Jameel bintu Harb ibn Umayya bin Abd Shams, na yeye ndo dadake Abi Sufyan na shangazi yake Muawiya bin Abi Sufyan. Walikuwa wanasema alikuwa aura. Aura yani kama jicho lake moja sio sawasawa, na kaleleka katika Quraish na katika kabila kubwa, subhanallah, na kaulewa na mtu mkubwa fi Quraish, kaulewa na Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala kamtaja fi Qur'an Karim kwa jina ya Abi Lahab, na yeye ndo ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaza kwa Abdul Uzza watoto wawili wanaitwa Utba wa Utaiba, na kaza watoto wengine, lakini hawa ndo sana wanajulikana. Allah subhanahu wa ta'ala kamtaja mara moja fi Qur'an Karim kwa jina ya Hamalat al-Hatab fi surati Al-Masad. Tayib, Tunashangaa lesh Allah subhanahu wa ta'ala hajamtaja la yeye wala mme wake kwa jina zao. Subhanallah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anataka kutuonesha innu huyu, na hata haja alivyomtaja hajataja, hajasema zauj, yani mke wake, walakin kasema imraatuhu. Subhanallah, kwa sababu hii sura na Al-Qur'an Karim darsi ya bani Adam, na Al-Islam dini nafaa ya kila zaman na kila pahali. Na Abu Lahab sio bas huyu ndo Abu Lahab mwenyewe, walakin Abu Lahab manake kila mtu atafanya vitendo vya Abi Lahab. Kila mtu ana sifa za zile za Abu Lahab atakuwa kama Abi Lahab. Mtu yoyote katika miaka yoyote ya dunia ilipita au ilinakuja anayo sifa kama za Abu Lahab, kwa mali na kabila na nguvu na jabarut, subhanallah, na tabia mbaya, anakuwa yeye mithali ya kibri na dhulmi na sifa zake kama vile vile ya Abu Lahab. Ndio hivyo Allah hajataja jina lake, lakini kamtaja kwa Abi Lahab. Na mwanamke yoyote anayo sifa ya mke wa Abi Lahab, anamsaidia yule mtu dhalim kwa dhulmi yake, na anajiona na anayo kibar na anafanya fitna na anajaribu kuwaudhi watu, anakuwa yeye kama mke wa Abi Lahab, hamalat al-hatab. Na wako katika dunia subhanallah, wako watu anajaribu juu chini kuwaudhi watu, wako watu anajaribu juu chini kuwafanya uadui na watu, moyo zao zinijaa chuki, moyo zao zinijaa hasad, zinijaa ugomvi. Subhanallah, hawa watu wako. Ndio hivyo Al-Quran Karim Allah kawamtaja kwa mithali, yani huyu mwanamke yuko katika time ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini atakuwa yuko kila zamani na kila time atakuwa wako wanake kama huyu, mithali ya sifa mbaya na tabia mbaya, waliyadhu billah. Abu Lahab anakuwa ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndo anaitwa Abul Uzza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilivyoshuka al-aya al-karima, wa andhir ashirataka al-aqrabin, Allah subhanahu wa ta'ala kamwambia sasa waambie watu. Ilikuwa kwanza Islamu iko katika siri. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia sasa waambie famili zako na kabila yako na watu. Akafanya chakula, akawalika watu wake na familia yake baada ya miaka mitatu ya alivyokuwa nabii, fa akawalika katika ile walima ya chakula, kisha akaanza kuwazungumzia an rabbil alamin na an alislam na ibadati llah wahdahu la sharika lah. Fahapa Abu Lahab ammi yake akamkatiza maneno, akamwambia watu wote amkeni, msibaki, yalla amkeni, ondokeni. Wote wakaamka wakamsikiliza, akabaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha anayo pia siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda katika Safa na Marwa, jabali ya Safa, akapanda juu yake, akawaita Quraish, akamwambia ya ma'shara Quraish, akawaita familia yake na kabila yake, mimi leo nakuiteni kwa ibada ya Rabbil Alamin alwahid alahad. Akaanza kuambia kuhusu moto na yule mtu kama hajaslimu ataingia naru jahannam. Hapa Abu Lahab akamwambia neno tabban laka saira hadha alyawm. Tabban lak, ili neno Warabu zamani walikuwa wanahitaja tabban laka sairan hadha alyawm, alihadha jamaatana, yani kwa sababu hii unatukutanisha na unatuita. Subhanallah. Fa ala tul hapa Allah subhanahu wa ta'ala kashusha Surat al-Masad, tabbat yada abi lahabin wa tab. Tabbat yada yani ka mikono ya Abi Lahab kapata hasara na kapata mashaka na hatapata kheri abadan. Subhanallah. Tabbat yada Abi Lahab yani umri yake yote Duniani na akhera. Allah subhanahu wa ta'ala akimwambia mtu tabbat yada abi lahabin wa tab, yani hatapata kheri la duniani wala akhera, maisha yake yote yatakuwa katika mashaka, waliyadhu billah, na mwisho ataingia naru jahannam, waliyadhu billah. Subhanallah, tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wama kasab, yani pesa zake hazina faida, hazitamfaa hizo pesa zake wala ile atapata katika biashara zake. Subhanallah, na kila kitu atakipata kitapotea. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala akasema khalas, hatapata, khalas atapata hasara, hasara ya duniani na akhira, waliyadhu billah. Na siku ya Kiyama ataingia moto, waliyadhu billah. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala kamtaja mke wake, kwa sababu huyu mke wake Umm Jameel alikuwa anapenda kumudhu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kafanya uadui kubwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kasema innu Abu_Lahab atapata moto dhata lahab, dhata lahab, moto unawaka, waliyadhu billah. Kila mtu ana sifa katika sifat ya Abi Lahab au mke wa Abi Lahab, atapata ile ile, mwisho yao itakuwa vile vile kama Abi Lahab na mke wake Hamalat al-Hatab. Ndio hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hajataja jina zao sarih, kwa sababu asijue, asifikirie mtu kama wao hawa, basi hii moto ya hawa watu, hii adhabu ya hawa ya Abu_Lahab na mke wa Abu_Lahab. La, kila mtu ana sifa hile atapata vile vile, waliyadhu billah. Na subhanallah, Abu_Lahab Allah kamjalia mithali ya dhalala, mithali ya kufuru, mithali ya tughyan, mithali ya kibar, mithali ya dhulm. Subhanallah. Na kila mtu ataenda njia yake atakuwa vile vile, haitamfaa la mali yake wala watoto wake wala nguvu zake wala cheo chake, haitafaa min adhabillah subhanahu wa ta'ala. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha ino hata mtu karibu ye Abu_Lahab ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasab yake yani sharif sharif, nani anakuwa ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Subhanallah, anayo nasab sharif, lakini hii rahim na hii familia inakata khalas, kwa sababu hii familia huyu mtu hana imani, ana kibar, ana kufuru, ana tughyan, anafanya maasi. Subhanallah. Kwa hiyo yeye hayuko katika family ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala ali baiti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu family yako katika dini yetu ya Kiislamu, wale family yako katika iman, watoto wako wana Islamu, wana imani, wanaendelea vizuri, huyu ndo mtoto wako, ndo familia yako. Sayyidina Nuh alayhi salam, mtoto wake kachukua njia ya kufur. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia huyu sio mtoto wako, huyu amal ghair salih. Kwa hiyo kila mtu ana family, katika family yake haiwi ila muwe katika imani na kheri. Okay, kuna mtu kazidi, kuna mtu kidogo chini, lakini mko katika imani na Islamu na dini. Huyu ndo anakuwa katika familia yako. Kwa hiyo Abu_Lahab wala mke wake, hii family wanamhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haitamfaa kwa sababu wako fi nari jahannama waliyadhu billah. Na pia muujiza katika hii sura, kwa sababu hii sura inishuka kabla hawajafa wao, ni kama miaka 10, subhanallah, mpaka wakafa. Yani ilivyoshuka sura wakakaa miaka 10 wako hai na wanaisikia hii sura, lakini hawajaslimu, hawajaogopa. Subhanallah. Na hii muujiza vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itajulikana ukweli wake inno yeye nabii, laanno waliweza kuwa labda wataslim, lakini subhanallah, Ibn Kathir kasema kama katika tafsir hii sura, Surat Al-Masad, inno ulama walisema hii na muujiza dhahira na dalil ya inno nabii sallallahu alaihi wasallam huwa nabii, yeye ndo nabii, لأن الله سبحانه وتعالى كسمة سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها hablum min masad. Tayib, wao wanisikia hii sura, wanijua kama wana Allah subhanahu wa ta'ala kawasema wao, na wanajua kama watapata waliyadhu billah moto, wanijua wanikaa miaka 10, Allah kawapa umri waishi miaka 10, lakini hawajataka kuslimu wala hawajaingia katika iman, wala mmoja wao la ndani ya moyo zao wala nje wala katika siri wala katika public ya watu kasema mathalan natamani nitaingia katika Islam, na wakaendelea kwa tabia zao mbaya na uadui. Subhanallah. Falidhalik hii inajulikana kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndo nabii, lano walikuwa wataweza kuslimu, lakini abadan hata ndani ya moyo zao ilikuwa hamna kabisa la imani wala Islam. Wakafa na wao makafiri na wakafa na khatima sayia na vitendo vibaya, waliyadhu billah. Inakuja katika tafsir Al-Qurtubi inno Umm Jameel mke wa Abu_Lahab alivyosikia hii sura na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaisoma na masahaba wakaisoma na yeye kaisikia hii sura. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakaa karibu ya Al-Kaaba na yuko naye Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu. Akaja na yeye kabeba katika mkono wake kama mfuko ndani yake mawe, anataka kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kachukua macho yake pale, hajamuona ila Abi Bakr. Akamwambia, ya Aba Bakr, nasikia kama rafiki yako anatusema na anatuambia yani kama shairi ile mbaya, anatutukana yani. Na Allah subhanahu wa ta'ala subhanallah kachukua macho yake, hajamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa anamuona Abu Bakr Siddiq na Mtume yuko karibu yake. Fa akasema, wallahi mimi nasema shairi na mimi nitasema mudhammamun asainah wa amruhu abaina wa dinuhu qalainah. Yani huyu anabadilisha jina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, badala Muhammad, Muhammad manake ana sifa nzuri katika Allah subhanahu wa ta'ala, jina la Muhammad. Fanasema mudhammam, mudhammam yani yule mtu ana sifa mbaya. Asaina yani tunamasi, hatutaki kumfata. Wa amruhu abaina, yani amri yake, maneno yake hatutaki kuyasikia. Wa dinuhu qalaina, yani dini yake hatuitaki kabisa. Subhanallah. Kisha akaondoka. Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu kashangaa, akamwambia, ya Rasulullah, hajakuona na wewe uko karibu yangu? Akasema, wallahi hajaniona. Allah subhanahu wa ta'ala akachukua macho yake kwangu. Subhanallah. Huyu mwanamke alikuwa mwanamke ana kibr, mwanamke moyo wake kasi, moyo wake ngumu sana, na ulimi wake mbaya na mchafu. Subhanallah, anabeba katika moyo wake chuki na uadui. Alikuwa anawachukia watoto wa ammi yake Bani Hashim. Pia alikuwa daiman anawaudhi watu. Umm Jameel, mithali ya yule mwanamke anamsaidia mme wake katika kila njia mbaya, njia ya shari, njia ya masia, njia ya kufr, njia ya kufanya kuwaudhi watu na vitendo vibaya, anamsaidia tu mme wake. Njia ya kumwacha mme wake yuko mbali kwa hidaya na imani, yuko yeye. Subhanallah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema katika alhadith, ad-dunya mataa wa khairu mataa dunya almar'a as-saliha. Hii dunia mataa, ile kitu tunabeba, unaona mzigo unabeba, unasema hadha matai, yani kama begi lako lile utalibeba katika safari hii. Khair ya hii kitu inakubeba katika ile safari ya hii dunia, mwanamke saliha. Lakini huyu alikuwa subhanallah shar mataa, subhanallah, li Abi Lahab. Pia alikuwa anajaribu kila kitu kibaya na kila vitendo vibaya anamsaidia, subhanallah, na anasimama naye kwa shari na kuadhib Waislamu na kuwasema vibaya, subhanallah. Na alikuwa ana chuki ndani ya moyo wake kubwa sana, subhanallah. Ndo hivi kawa rafiki yake Abi Lahab katika aladhab fi yawm alqiyama.
Na kila mwanamke anajaribu kumsaidia mume wake katika shari, anajaribu kumsaidia mume wake kwa udhi watu, anajaribu kumsaidia mume wake kukata famili ya mume wake, anajaribu kumwacha mume wake awe mbali kwa kheri na imani na sadaka. Yeye hamalatal hatab kama Umm Jameel. Na kila mama mbaya nyumba yake haiamki kwa taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, la wasaidii familia yake kumwogopa Rabbil alamin. Bilaks, anakaa anawasaidia kufanya maasi na kufanya mambo mabaya watoto wake, na kuwasema watu na watoto wake, na kuwashajia watoto kufurahikia kama hawako katika njia ya kheri. Subhanallah, yeye Umm Jameel alikuwa mithali wa mama mbaya na mithali kwa malezi yalikawalea watoto wake vibaya. Mmoja katika mtoto wake kamjaza aende kumudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, ikawa mwisho wake kufa ala ukafiri na dhalal. Katika vitabu vya sira, Ibn Utba mtoto wake kataka kwenda Sham, fa Utba akasema nitaenda kwa Muhammad na nitamuudhi. Fa akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, mimi a'udhu billah kafiri katika yani kafiri bin najmi idha hawa wa billadhi dana fatadalla. Kisha akamtemea usoni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani mi kafiri billah azza wa jalla, a'udhu billah. Na alikuwa ye kamuoa mtoto wake, mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa Utba, kamuoa mtoto wake, fa akamwacha akamtalika. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaomba Allah subhanahu wa ta'ala, akasema Allahumma sallit alayhi kalban min kilabik, yani ya Rab mwekee mbwa katika mbwa zako, a'udhu billah. Na dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mustajab, ila subhanallah, wanasema akaja simba fa akamla Utba. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhi khabutha la yakhruju illa nakida kadhalika nusarifu alayati liqaumin yashkurun. Kwa hiyo huyu mwanamke mithali ya mke mbaya na mithali ya mama mbaya, yule haogopi Allah subhanahu wa ta'ala kwa malezi ya watoto wake. Pia mtu yoyote atakuwa hivi, mama mbaya anawashajia watoto wake kwa vibaya, na anafurahi kama watoto wake wanafanya maasi, anaona sawa, hawapi nasiha watoto, hawaogopei kama kesho kuna moto. Subhanallah, anakuwa yeye pia hamalat alhatab. Subhanallah. Kwa hiyo tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa watoto wetu, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa malezi tunawalea watoto wetu. Ittaqullah fi auladikum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yusikumullahu fi auladikum. Umm Jameel pia mke wa Abu_Lahab, mithali ya mkwe mbaya. Mkwe kajaa chuki, kawajaza watoto wake ku Utba na Utaiba awawache wake zao, kwa sababu wake zao ndo watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wake zao walikuwa Umm Kulthum na Ruqayya radhiyallahu anhuma. Fa akawaambia wacheni, akamwambia vi kichwa changu na nyinyi haram, kama yani sikai na nyinyi wala msinite mama kama hamjawaacha watoto wa Muhammad. Subhanallah, wakaenda wakawaacha watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kawabadilishia mume kheri na hawa, wakaolewa na Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu an, aliolewa Ruqayya kisha akafariki, kisha akaolewa baada yake Umm Kulthum. Kwa hiyo yeye kafanya kusudi na kawajaza watoto wake kwa sababu waache watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu aingize huzun katika moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia kuvunja nyumba na kuharibu nyumba za watu. Subhanallah, mwanamke kharabat albuyut, anaharibu nyumba. Kila mwanamke anajaribu kufanya fitna kwa baina ya mke na mume, au kuharibu nyumba za watu na kuenda kupeleka maneno mabaya na kujaza kwa sababu watu wa nyumba zao ziharibike. Yeye kama Umm Jameel Hamalat alhatab. Umm Jameel pia subhanallah, mithali ya jirani mbaya, jirani kajaa chuki, jirani kajaa ukufuri, jirani ana ulimi mbaya, jirani ana vitendo vibaya, ana tabia mbaya, ana akhlaq mbaya. Subhanallah, Umm Jameel alikuwa yani yeye na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanayo damu na pia hajaweka la haki ya ukaribu au ufamilia au ujirani. Fayeye alikuwa daiman anamsema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vibaya. Alikuwa ulimi wake unasema shairi mbaya kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia alikuwa anapenda kuweka miba katika njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oneni, Islam inakwambia nini? Lazima tuangalie jirani. Islam inasema lazima tukiona njiani kitu na waudhi Waislamu tukitoe. Islam inatuambia inno tuwe mbali na maneno machafu au maneno yanaudhi watu. Islam inasema lazima tuwe na silati rahim na tutizame familia zetu. Islam inatupa wasia kwa watu wale tunaishi nao, lakini Umm Jameel hafanyi hivi. Umm Jameel anaudhi watu, Umm Jameel anaudhi jirani, Umm Jameel anakata familia. Mwanamke yoyote anayo hii sifa, yeye hamalat alhatab kama Umm Jameel. Umm Jameel pia alikuwa mwanamke anajiona mutakabira, subhanallah, anapenda ufahari kwa kabila yake na mali yake na watoto wake. Subhanallah, alikuwa nayo mali na dhahabu. Na Said ibn Musayyab anasema Umm Jameel alikuwa nayo mkufu wa fahari na dhahabu, fa akasema hii nitaiuza na nitaitoa kwa uadui kuufanya kwa Muhammad, waliyadhu billah. Ndio hivi Allah subhanahu wa ta'ala adhabu yake siku ya Kiyama kubwa sana. Italetwa kamba itafungwa katika shingo lake, a'udhu billah, a'udhu billah, kisha anavutwa ila jahannam, katika motoni anaingizwa, yani kama anampiga mtu, unaona vile mtu kama unampiga kuanzia juu mpaka chini na juu mpaka chini hivi, a'udhu billah waliyadhu billah, nar jahannam waliyadhu billah. Na Mujahid anasema hii kama toq min hadid, kama mkufu wa chuma waliyadhu billah, inafungwa katika shingo lake, a'udhu billah, kisha ana wekwa fi nari jahannam, subhanallah, kuanzia juu mpaka chini, waliyadhu billah. Umm Jameel na mme wake subhanallah walikuwa wanajaribu juu chini, wanafikiria yani maisha yao yote wanakaa wanafikiria vipi wafanye fitna, vipi waudhui watu, vipi watoe pesa zao katika sabil ya shetani. Ndio hivi wakapata ghadhab ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Huyu ndo Umm Jameel. Kila mwanamke ana sifa mbaya. Katika zile sifa tulizitaja, usiseme huyu mwanamke kafiri, la, kuna sifa pia zingine Islam inakupa adhabu kubwa sana. Ukifanya fitna baina ya watu unapata adhabu kubwa sana. Ukienda kwa namima, yani uharibie watu, unaona watu mme na mke au ndugu au familia wanikaa vizuri, unataka kuharibu baina yao, wewe unakuwa kama Umm Jameel. Ukitaka kumudhi mtu kwa maneno yako na ulimi wako na vitendo vyako, wewe unakuwa kama Umm Jameel. Ukitaka kuwa mkwe mbaya, unamtriti mke wa mtoto wako vibaya, unakuwa wewe kama Umm Jameel. Ukitaka kuwa jirani mbaya, unakuwa wewe kama Umm Jameel. Ukiwa una kibar, unajiona, unajifikiria wewe bora kushinda watu, unajiona una mali, una nguvu, una pesa, una siha, unajaribu ufanye Kila kitu, kwa sababu waudhi watu na unajiona kwa watu na unajaribu kuwafanyia mambo mabaya. Subhanallah, unakuwa wewe kama Umm Jameel, unakuwa na hamalat alhatab waliyadhu billah. Kwa hiyo ukiwa una sifa yoyote katika zile tulizitaja, subhanallah, ukiwa una ulimi pia mbaya, unatukana watu, unaudhi watu, unajaribu kumuumiza mtu na unajua haya maneno yanamuumiza, subhanallah, wewe unakuwa na Umm Jameel. A'udhu billah. Hamalat alhatab fi jidiha hablun min masad waliyadhu billah. Subhanallah. Kwa hiyo tujaribu tuwe mbali na hizi sifa na tujaribu, hamna mtu ila anayo aibu katika nafsi yake. Tujaribu tusitengeneze aibu zetu, tusitengeneze akhlaq zetu, tuwe kwa vizuri na bora na bora, subhanallah, na tujaribu tuwe katika sirat almustaqim. Kwa vyovyote tunajaribu mpaka insha Allah tutafika ila aljannati alfirdaus ya rabbal alamin. Asalu Allah alazim li wa lakum wa li ahli baiti, na familia yetu wote tuwe fi aljannati alfirdaus, na tuwe mbali na hizi sifa mbaya zote ya rabbal alamin, na tujalie tujue aibu zetu na tuzitengeneze, na tuwe mbali na aibu za watu, na tujione nafsi zetu kabla na akhlaq zetu tuwe tunazitengeneza, na tushughulike na nafsi zetu so na watu. Na subhanallah, tuniona katika hizi qisas ya Qur'an Karim vipi ziko habari za wanawake salihin na habari ya wanawake wanienda njia ya shetani, na ikawa mwisho wao mbaya, mwisho wao moto fi jahannam waliyadhu billah. Na inaonyesha tarikh vipi mwisho wa kufuru, mwisho wa madhambi, mwisho wa akhlaq mbaya inakuwa mwisho yake mbaya, na inakuwa dhulli katika duniani na moto katika akhira waliyadhu billah. Hii darsi ya mwisho Nisa fi al-Qur'an Karim. Subhanallah, nataka kuambieni na mimi naandika hizi dars wanawake fi al-Qur'an Karim, nilikuwa na kila nikifanya shakhsia ya kila mwanamke nasema huyu anafanana na fulana, huyu anafanana na fulana katika rafiki zangu au famili yangu. Na mara nyingine niko natoa dars, mwingine ananiambia mimi kama Rahma mke wa Saidina Ayub, na mwingine ananiambia mimi kama mamake Musa, na huyu namuona kama Hawa, na huyu namuona kama Sara, na huyu namuona kama Hajar, na huyu naweza kusema ya Allah, huyu anafanana na Asia mke wa Firaun, na huyu kama Balqis. Taban nazungumzia katika maisha ya mtu au experience yake au katika ile mitihani kapitia, wanakuwa wanafanana kama hawa wanawake fi Qur'an Karim. Na pia kuna watu sifa zao mbaya na tabia zao mbaya wanakuwa wanafanana kama wale wanawake Allah subhanahu wa ta'ala kawasema fi Qur'an Karim. A'udhu billah, na'udhu billah, inno tuwe katika njia au akhlaq ya hawa wanawake wabaya au sifa zao zilikuwa mbaya. Subhanallah, nataka mvosikia hizi sira za wanawake na silsila ya wanawake fi Qur'an Karim. Nataka kila mmoja kwa hisani yenu mniandikie katika kama unayo namba yangu au katika YouTube, niandikie experience yako na wewe unasikia hizi story za wanawake fi Qur'an Karim, na niandikie ulihisi sana we nani katika hawa wanawake, au nani kaathir, unihisi kakuathir ndani yako au kaingia ndani ya moyo wako ukaathirika sana katika hawa wanawake, na unahisi wewe nani katika hawa wanawake. Mwishoni namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie hii silsila khalisan liwajhi alkarim, na ajalie iwe katika mizani hasanatina wote, na ajalie katika famili yangu na watu wote walisikiliza na wakaniombea dua hata kama sijui, na wale watu pia walisaidia kuirusha na kuipeleka na kuinshur hadha alilm, na kila mtu kasaidia Kuitoa na vile vitabu nilivisoma au mashaikh na wasikiliza wote, ajalie Rabbil Alamin iwe khalisan liwajhi lkarim, na ajalie fi mizani hasanatina jamian insha Allah ila yaumi alqiyama, na atuzidishe ilm. Na kama mnayo mnafikiria chochote mnatamana tutoe katika wiki inakuja, mnaweza kuniletea na niambie ni kitu gani mnataka tuitoe mpaka ifike mwezi wa Ramadhani insha Allah, au tuendelee kwa kitu gani insha Allah. Na jazakumullahu khaira aljaza. Rabbi awzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu waslih li fi zuriyati inni tubtu ilayka wa inni min almuslimin. Wa jazakumullahu khaira aljaza. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tuhassinu biha al-akhlaq wa tuyassiru biha al-arzaq wa tadfa'u biha al-mashaq wa tamla'u minha al-afaq wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan daimatan min yawmi khalaqta ad-dunya ila yawmi at-talaq wasturna bayna yadayka ya azizu ya khallaq. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.